Naam, na sasa tujielekeze Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko tunaelezwa kwamba mashirika ya kiraia nchini humo yameamua kuzindua mahakama ya kutetea haki za wanyonge, kama anavyotujuza Thomson Unjibata Ngalo William kutoka Minova, DRC.
Kutokana na changamoto nyingi wachimba madini na mafuta ya petrol wanazokumbana nazo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashirika ya kiraia na asasi zisizo za kiserikali wameamua kuunda mahakama yatakayosaidia kesi za wananchi. Imeanzishwa siku ya Jumatano tarehe 11 Desemba hii katika mji mkuu wa Kinshasa. Madhumuni ya kuundwa kwa mahakama hii yenye kuitwa TPP ni kupatia watoto wa nchi haki yao kuhusu mali na rasilimali za udongo wa mababu zao. TPP itashughulikia vile vile taifa ndogo kuliko zote nchini Kongo linaloitwa Wambuti. Wambuti au Le Pygmee kwa kimombo ndilo kabila la kwanza kumiliki Kongo ambalo linaishi misituni kwa mawindo ya nyama pori na rasilimali. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa kama bustani ambayo makampuni ya kigeni huingia kuchimba madini kiolela, mbali na yanayowekeana mikataba na serikali, mengine huingia kwa uficho. Mashirika ya kiraia yameripoti hilo. Ila pia makundi yenye kumiliki silaha toka Uganda, Rwanda na Burundi hufikia kunyanyasa raia wa mahali kwa ajili ya madini. TPP imechukua majukumu ya kufuatilia kesi zote za uchimbaji wa madini unaonyanyasa watoto wa nchi na kufikisha malalamiko ya raia kwenye ngazi za juu za kitaifa na za kimataifa. Kila raia mchimba madini na mmiliki wa mgodi ambao haki zao unyanyaswa na wataalamu aidha na watu mbalimbali nchini Kongo, raia hao wamekaribishwa kufikisha mashtaka yao kwenye mahakama hiyo ya TPP. Kulingana na TPP, kuundwa kwa mahakama hii sio kitu kipya aidha cha kupiganishwa, kwa kuwa barani Afrika zipo mahakama mbalimbali kwa kutetea haki za wanyonge wanaotendewa unyama kote barani Afrika. Inabidi sasa sauti ya wenye vilima vyenye mali na sauti za Wambuti zisikike sana kwa kuwanyang'anyia haki zao. TPP imesema hilo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni eneo lenye mali na rasilimali nyingi. Wananchi wapokeaje hatua ya kuundwa kwa mahakama hii? Hawa hapa ni kutoka katika familia za wachimba madini, wanasema.
Tunafurahi sana kucréer ile tribunal enye inatufikia, tunafurahi sana. Shio huku kwetu Mwenga tunateseka sana sana, tunakwaka tukienda chimba oro babwana banafungiwa ku parquet, hatukwake na amani na tukwake na furaha. Tunashukuru sana kwa ile msaada mnatusaidia.
Tunashukuru sana kwa kutuletea ile tribunal, lakini sishie tu kule Kinshasa yazidi hata na Maminova kuendelea juu tunasumbuka sana, washafunga watu kenda mprizo, watu wanayala sana jua ile kuchimbula majamaa mahoro makasterite bandugu, watu wanateseka sana huko. Mtusaidie sana, mtufikishe na shie hii.
Nashukuru sana kunipatia kauli, lakini nawaambia kama shie tuko na regretter sana kuona shie tunakuwaka tuko na exploiter matières zetu, maminerais mingi sana za mu lac na za mashamba, lakini shie banaanza tunyanyasa nyanyasa sana. Lakini sasa tunasikia aba ba Pakistan, ba nani, ba Chinois banakuya abo bana récolter ma minerais zetu, matières banabeba bila kubanyanyasa. Lakini tunaanza shangala kwa nini sasa shie batu ba inchi na shie batoto ba mungini shie tuna récolter matière yetu inatuhusu, mais banatunyanyasa. Njo sasa tunasema tunatoa shukrani kwa ile tribunal bamecréer, lakini basi isiishie kule na baanze na bashuke huku na sie bajue sheria zetu na hali yetu na besoins zetu, kuona ni mali ya kwetu, bengine basikuwe na ikula. Njo sasa bashuke huku nabo batupatie na batusentire kuma besoins zetu. Asante.
Mali ambazo zimo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaweza kufanya nchi hii kuwa dola kubwa kuliko hata Marekani na nchi zingine kubwa kubwa. Amesema hilo Bwana Amuri Migombano Destin, mratibu wa vuguvugu la wananchi linaloitwa Dynamique Congo Puissance DICOP. Congo Puissance inahudhunika kuona raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa hombahomba katika nchi zingine, hata mitahani, na raia wengine kwenda ugenini kukimbia njaa, umaskini na vita, wakati Nchi yao imejaa na mali nyingi. Congo Puissance inasema kwamba kwa kuokoa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kufanya mabadiliko makubwa ya viongozi. Mratibu Amuri Migombano Destin akiongea na raia wa mji wa Uvira kwenye migahawa amepongeza wanaharakati wenzake kwa kuunda mahakama ya TPP ambayo itatetea haki za wachimba madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vuguvugu Congo Puissance launga mkono na kusapoti TPP kwa kila hatua. Upande mwingine ni shirika la kutetea haki za binadamu barani Afrika linaloitwa ASADHO, lenyewe limeonyesha kuwa nchi ya Botswana inazitumia kwa busara rasilimali zake na rasilimali hizo unufaisha raia wa Botswana. Ni vyema sasa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa makini kwa vitendo wanavyotendewa, haswa kwa kunyimwa haki ya rasilimali za nchi yao. ASADHO inasema tatizo ya Kongo ni mkongomani mwenyewe wala sio umaskini. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, TPP imeundwa kufuatana na sheria ya kimataifa ya haki za wananchi ya mwaka wa 1976 ya Alger. Mahakama ya kwanza kama hii iliundwa nchini Italia pa Bologna mwaka wa 1979 naye mwanaseneta Lelio Basso. Nikiripoti kutoka Minova, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngolo William wa Channel Africa, taswira ya Afrika.
Ni Thompson Unjibata Ngalo William kutoka Minova. Lakini kuhusu tu swala hilo la kuzinduliwa kwa mahakama ya kutetea haki za wanyonge na mashirika ya kiraia huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nilipata fursa ya kuzungumza na Rose Tuombeane ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka Butembo katika mkoa wa Kivu Kaskazini nchini humo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kupata mtazamo wake kuhusiana na taarifa hizo. Yeye kama mwanaharakati amepokeaje taarifa hizo? Alianza kwa kunijibu.
Mahakama hiyo itakuwa ya muhimu sana kwa sababu raia wa Kongo wamekosa nini wanaweza kujisaidia, nao wameishi katika umaskini wa ajabu sana, ijapokuwa Kongo inayo mali nyingi, iwe misitu, iwe hata vile madini, na imeonekana kwamba imeweza kuondoleshwa katika udongo, miti, misitu kuharibishwa kiolela, na inatendeka na watu ambao wengi ni watu ambao wanatoka nje ya nchi, lakini wakisaidiwa na viongozi moja moja wa nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi hatua hii na mahakama haya ambaye kundi moja moja vya shirika za raia inayoanzisha ni jambo kubwa sana na la muhimu, kwa sababu hiyo itaweza kushishimua haki ya Kongo kuweza kufuatilia mambo haya, japo katika waongozi, miongoni mwa waongozi mkiwa watu wa moja moja ambao wanapatia njia na ambao wanasapoti hawa wasaliti wa madini, wasaliti wa misitu ya Kongo. Nadhani kama vitu vitaendeka kama ilivyo, sababu shirika hizo zimesimama kama ilivyo, na raia wote ambao kwa kweli hawajui namna gani kuishi, japo madini yao imeenda kuibwa, na zaidi sana hiyo misitu imeleta hata hali mbaya ya kimazingira. Tunaona hewa ikibadilika siku baada ya siku, ijapokuwa tumo katika hali ya vita. Nadhani kwamba tunangoja na hamu kuu hiyo mahakama ambayo imeanzishwa iweze kupata suluhisho, na tunapenda tuone zaibu kali kabisa kufatana na sheria za Kongo, na kwa wale ambao wataonekana sheria imekubali kwamba wao wenyewe ndio wameingilia, iwe mtu ambaye ana cheo kubwa, iwe mgeni wa Kongo, basi tunapenda mahakama katika Kongo zamani, tunapenda mahakama haya yaweze kutuambia kwanja ukweli ni watu gani, na hivi wataweza kukomesha, na wengine ambao wana mipango kama na hii hawataweza vile kutendesha mipango kama na hii.
Naam, wanaochimba madini na kuharibu misitu wanajulikana. Kuna baadhi yao mpaka wanalindwa na askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo inamaanisha kwamba serikali inafahamu. Unadhani mchakato huu ambao umeanzishwa na mahakama utaweza kuzaa matunda kweli kweli?
Ninayo imani, sababu mimi sina imani kwamba serikali yote naweza kuwa katika jambo hili, lakini nadhania kwamba ni watu moja moja wanao uwezo, wanao kuwa huko katika serikali yetu, watu binafsi ambao wana nguvu, ambao wanatumikisha hata Jeshi, sababu katika Kongo kunayo shida ya nani anaweza kutumikisha jeshi ama polisi, na nadhani kwamba vinaweza wezekana hata iwe ni serikali yenyewe iko katika tatizo hii. Nadhani kwamba waliweza kuifanya kiuficho sababu walitambua kwamba raia naye ana nguvu. Hivi nadhani kwamba itakayofanyika ni kuweza kuinua raia wote na ambao hawajapata habari hii wainuke nyuma ya shirika zao ambazo zimeanzisha hatua hii na waweze kufanya maandamano ya sapoti kwa mfano, na vingine kelele iwe juu, iwe nyuma ya hatua hii ambayo ni ya mahakama ambayo imekuwa, na nadhani kwamba kelele inaweza kutusaidia, sababu najua kwamba kama nilivyosema, wale ambao wanafanya mambo haya ni watu ambao wana nguvu katika nchi hii, wanapokea wageni, wanapokea wenzao wanaokuwa na nguvu, iwe ya kipesa, iwe ya aina gani, kusudi waweze kuharibu madini, kuharibu misitu yetu ya Kongo.
Sababu nyingine kubwa ambayo ipo nyuma ya yote hayo ambayo yanaendelea kushuhudiwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu uchimbaji wa madini bila ruksa, lakini pia uharibifu wa mazingira, ni vita ambavyo tunaendelea kuvishuhudia huko mashariki mwa DRC. Unadhani endapo vita vitomalizika, harakati hizi ambazo mashirika ya kiraia imeanzisha itaweza kuzaa matunda?
Ndiyo, nadhani kwamba inaweza kuleta hata matunda, ijapo kwa matunda haya yanaweza kuwa machache, sababu vita ikiwa wanamgambo nao wanaharibu madini, wanapora madini, wanatosha madini katika udongo, wanaharibu vile misitu kwa ngambo ya Beni na penginepo, kwa sababu hao ni wanamgambo basi. Lakini tunajua kwamba hatua hii ikawezekana na tujue ni wanani wanasapoti watu hao, itaweza vile kuwa njia ya kupata hata usalama katika eneo nyingi kunako madini. Ni eneo ambazo zimemilikiwa na adui, na hii itaonyesha kwamba watu hawa ndio vile wanaonekana kuwa hatari kwa jambo hilo la ukosefu wa usalama. Kwangu nadhani hata kama haitaleta hatua haraka, lakini najua kwamba wakati ukweli unatokea katika ngambo ya kutafuta amani ni hatua nzuri sana, sababu mwangaza inapoonekana, wengine washirika wa aina yote ambao wanaweza kusaidia nchi yetu kupata amani wataweza kupata mwangaza ya kuleta suluhisho.
Rose, tuombeane. Tunashukuru sana kwa kuzungumza nasi, asante sana na karibu tena Channel Africa kutoka Johannesburg, Afrika Kusini.
Nami nashukuru Channel Africa, asante sana, asanteni.